Na Mr. Single Boy ya nyuma ya kamera akiwa ni Vando mtafutaji. Endelea kuwa nasi tukiwa na B Vision TV popote tulipo ya. Tupo maeneo ya Kariakoo hapa, tuko na machali zetu machinga. Tunakuja kupiga nao story moja mbili tatu kufuatana na kazi yao namna ilivyo na vingine yakoje. Ebla za mambo vipi?
Safi.
Unyama kabisa.
Onyama.
Ya na wewe tu pia.
Ya, ugwadu.
Mambo si mabaya kabisa.
Sana.
Jina nani vile?
Mimi Jackson.
Jackson.
Ya,
Ya, jina nzuri kabisa. Nimelipenda hilo.
haina shida.
Ya, blaza vipi?
Fresh.
Jina nani?
Jina Baluza mie.
Baluza. Ah, jina nzuri kabisa. Naona mmeupiga mwingi.
Aise natulia.
Mambo si mabaya kabisa.
Mdogo mdogo.
Aise, nakubali sana. Vipi katika kazi hii hapa kuna changamoto gani ambazo zinawasumbua sana?
Changamoto.
Ya.
Changamoto yetu haiwezi kukosa.
Zikakosa. Unaweza kutusaidia hata kutaja moja mbili tatu?
Aise kama mteja hapa anaweza kaja hapa akauliza vitu lakini kununua ndo hataki kununua.
Ndio. Yaani anakuja kuuliza afu atununua. Ah, ni kama vile anakuwa na waboa fulani hivi.
Ndio hivyo kama kutupima tu.
Ni usumbufu.
Usumbufu.
Ya,
Anakuta anakuja kuuliza, mwisho wa siku anapita tu anaenda.
yaani anapita tu.
Ah, okay. So mbaya kabisa. Na katika hii kazi mafanikio yenu yakoje? Yapo vizuri ama
Ni vizuri tu mdogo mdogo.
yako fresh? Oh, mnapata faida kabisa. Kazi ni
Kila biashara lazima faida iwepo.
Kama faida ya bukubuku hapa au
ya faida hazikosai katika biashara, lakini tunajua kuna ile unaweza ukachukua biashara afu mwisho wa siku unajikuta kupata chochote.
Ya. Hamna kazi.
Ya, ndio maana nilikuwa naulizia hiyo hivyo.
Hii haipo.
Yaani mambo yako fresh kabisa.
Yaani ugwadu.
Yako ugwadu kabisa.
Ya.
Ya, hapa tunaweza tukapata nini na nini kama vile wateja wakija kuchukua vitu.
aisegeze hapo zipo tisheti nani vikoi kama hizo nguo za watu hizo vinyaunyau hivyo masketi
Vyote vinapatikana kabisa.
Yani ukitaka pensi, vikoi, nani jezi, Lacoste, yani vipo tu, masketi, magauni, yani kila kitu nakuta kipo.
Yaani hapa ni mteja aje tu. Ya. Oh. Yaani mnachukua kila aina ya kitu ili mradi mteja akija asije
Ya.
asikose kitu.
aka. Oh, ni vizuri kabisa.
Asije kulalamika eti hakipo.
Oh. Kwa sababu ya mwendelezo wa kazi sio mbaya, ni vizuri kabisa.
Ya. Ya.
Mdogo mdogo tu hapo.
Hivi waga mnavichukulia ama waga inatoka nje ya nchi?
Kama hapo nani hapo Mvugwe
Hapo Mvugwe.
Kasulu.
au Kasulu hivi
Yani vinatokea sehemu nyingi, kuna vingine vya Kasulu, vya
Oh.
sehemu tofauti hivi.
Mvugwe. Ya.
Havichukui gharama sana.
Gharama inaweza yakosa.
Hawezi kakosa wako.
Inaweza yakosa maana
Haiwezi ikakosa.
Ya.
nauli hivi.
Ni kubwa sana kabisa.
Nauli kama 10,000 hivi au 12 au 15 hivi.
Yani
10, 12.
ya.
Lakini ukiingia Kasulu labda nauli kama 30 au 35 hivi.
Ah, kumbe inachukua hela.
Ya.
Inachukua nauli hiyo.
Ah, ni hatari kweli. Yaani hapa mnapambana.
Mdogo mdogo tu.
Kuanzia asubuhi mpaka jioni mpigwa na jua tu.
Ya.
Ni hatari bro. Unapiga moyo konde kabisa. Maana mimi hapa sijui.
Kumbe na ushaona.
Kabisa. Maana hapa asubuhi mpaka jioni kuta biashara unashinda kwenye jua.
Nashinda kwenye jua. Na hapo nakuta hapo na ushinda 10,000,
Ya.
Unashindia 10,000 tu, 5,000.
5,000 ndio umeuzisha hapo.
Yes. Hatari. Vipi kuhusu mlo? Waga mli?
Kula tunakula.
Mnakula.
Kama
Mnachangiza nyote hapa.
Hamna moja moja.
Mmoja mmoja anajitolea tu.
Yaani tunaweza kuchanga si wote alafu tuende kula.
Yaani mmoja mmoja anachomoka anaenda kula.
Yeah.
Ukitaka tunaenda kula.
Oh.
Usipotaka tunashinda na njaa.
Yeah.
Kwa hapo mwenzako anabaki anakuangalizia. Alafu ndo nyinyi mnachomoka.
Ndio naenda kula.
Yeah.
Ah, so mbaya, ni vizuri kabisa.
Na ukitoka na naona mangalizia.
Ah. Ya kufuatana na vitu mnavyofanya, mnaweza kuwashauri nini vijana wa sasa hivi?
Watafute nani kitu cha kufanya.
Tafute kazi ya kufanya, wasikae kilele mama.
Yeah.
Kama usomi hivi tafuta kitu cha nani cha kuuza au cha kufanya.
Yaani hapa kambini kazi haikosi. Unaenda kufatua matofali ama kutafuta kazi sehemu nyingine. Yaani kazi haikosi hapa kambini. Sema tu watu hawana uaminifu.
Oh.
Ya, ndio maana naogopa kufanya kazi.
Yaani anakuta anaogopa kufanya kazi sababu hawana uaminifu.
Ya.
Ah, I see. So wavivu.
Yaani kazi hapa zipo tena za kutosha.
Yeah. Yaani wao sio wavivu, lakini shida ni uaminifu tu.
Ya.
Ndio unasumbua.
Ndio.
Oh, ni vizuri kabisa. Bwana, kama tulivyosikia hapa, kazi zipo kempu, zipo nyingi za kufanya. Kama mablaza zangu unavyoona wanakuja kuuzisha nguo hapa nini.
Ya, kama unavyoona mazingira namna yalivyo hapa. Yanapendeza, yako vizuri, mwanaume anapambana. Ya, anatafuta hela. So alichoambia vijana wengine ambao wanakaa kilele mama ni kwamba wapambane, watafute hela, wasiache kukaa kijinga. Maisha yanaenda kasi sana, ya, so inatakiwa wapambane kabisa, au sio vipi blaza? Ndio hivyo, wanapambana sana.
Ya, ndio hivyo.
I say asante kwa muda wenu bro, nimeshukuru sana kabisa.
Haina shida.
Haina shida kaka.
Yeah. Eh bana, kutana nami Mr. Single Boy, bila kusahau nyuma ya kamera akiwa ni Kun mtafutaji huyo hapo, kijana wangu mzuri Vanto. Namkubali sana. Eh bana, next time tutakutana kwenye mazingira mengine tukiwa na B Vision TV. Endelea kutufuatilia, tafuta channel yetu popote ulipo, endelea kufurahi zaidi ukiwa nasi. Ciao, bye bye.